Kutokana na baadhi ya madereva wa vyombo vya moto kutotii sheria za usalama barabarani hususani mataa, Jeshi la polisi mkoani Katavi kitengo cha usalama barabarani limewataka madereva hao kuacha tabia hiyo ili kuepusha ajali zinazoweza kuepukika. Akizungumza na Mpanda Radio Media F9052 PC John Shindika kutoka ofisi ya mkuu wa usalama barabarani mkoa, amesema wamejipanga kuwachukulia hatua madereva watakaobainika wanavunja sheria ikiwemo faini na kupelekwa mahakamani.
Kwa majina naitwa F9052 PC John, natoka ofisi ya RTO mkoa wa Katavi, kitengo cha elimu ya usalama barabarani. Hizi taa zimewekwa ni mbadala wa kutokuwepo askari. Kwa maana yake baada ya kutokuweka askari, ikaonekana sasa ziwekwe taa, kwa sababu haiwezekani kila sehemu kukawa na nini na askari. Kwa maana yake zikawekwa taa mbadala wake wa askari. Changamoto kubwa inakuja kwa watumiaji wengine wa barabara ambao hawataki kuziheshimu hizi taa. Unakuta taa imewaka nyekundu inakuzuia usiendelee na safari, simama, uruhusu watumiaji wengine wa barabara. Kwa maana yake inapowaka nyekundu kwa upande wako, maana yake moja kwa moja inatoa kipaumbele, lazima itawaka na taa ya mtumiaji wa mtembeaji, mtembea kwa miguu kuvuka barabara eneo hilo. Lakini sasa sisi polisi tumejipanga, tunapokukamata umekiuka taratibu hizi, maana yake sisi tutakushtaki. Kuna faini zetu za papo kwa papo, tunaweza tukaamua bwana, sasa wewe tutakuandikia faini kulingana na kosa ulilofanya. Kitendo hicho kifanya hiki sio sahihi, hakistahili, maana yake sisi tutakushtaki, tutakuandikia faini, utalipa faini. Faini zinategemea, kuna faini ya gari inajulikana, faini yake ni kosa moja ni 30,000. Kuna faini ya pikipiki, bajaji, faini zake ni shilingi 10,000. Au tukaamua bwana, cha kufanya sisi wewe hatukushtaki, cha kufanya tunakupeleka mahakamani kwa sababu ulichokifanya sio sahihi. Tunakupeleka mahakamani, tukufikisha mahakamani, mahakama na yenyewe sasa itatafsiri sheria, itakushtaki. Mahakama, ukishtakiwa mahakamani sasa inawezekana ukalipa faini au ukahukumiwa kwenda jela au vyote viwili kwa pamoja, ukaenda jela na ukalipa faini. Kwa hiyo sasa mimi ni waase tu watumiaji wa barabara tuheshimu hizi taa za barabarani.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva wameeleza kuwa uvunjifu wa sheria unasababishwa na ukosefu wa elimu ya matumizi sahihi ya taa, huku wengine wakiwa na mtazamo tofauti.
Sisi madereva tunaoendesha vyombo vya moto barabarani, kuna ambao tunatii sheria na wengine hawatii sheria. Swala ambalo linalokuja kuniletea mimi utata ni pale ambapo wewe unaweza ukawa unazingatia sheria barabarani, hususani kama kwenye mataa unasimama, lakini mtu mwingine anafika tu anapita. Sasa watu kama hao ndo rahisi kusababisha ajali. Kwa hiyo elimu itolewe, hususani kama kwenye vijiwe vya bodaboda, wanakuja watu wanatoa elimu kuendelea kuhamasisha. Umeona, ili vitu kama hivi visitokee, kwa sababu ile ni sehemu ambayo imewekwa kwa ajili ya kufanyaje, kutengeneza mazingira ya usalama au kutengeneza mazingira ambayo kwamba ajali zisitokee, na ndio maana mataa yamewekwa.
Shida kubwa inayochangia kuhusu na kuvunja sheria kwa upande wa taa barabarani au kwenye zebra, wananchi wengi hatujapata elimu. Endapo kama hawa maaskari wa usalama barabarani watakapokuwa wametupa elimu ya kutosha, basi lazima tuzingatie sheria zinazohusiana na masuala ya vivuko hivyo.
Wanaotumia vyombo vya moto wanafahamu sheria, ila tu ni makusudi tuna bila halali ya ukiukaji wa nini wa sheria. Labda katika hilo, tukienda katika uboreshaji, nipende tu kuishauri serikali wajaribu walau wavunje hata wiki moja au majuma hata mawili, askari anakuwepo pale kwa ajili ya kudhibiti watu wanaokiuka nini sheria. Si kwamba watu hawajui kwamba taa ya kijani inamaanisha nini, nyekundu inamaanisha nini. Wanaelewa, ila tu ni makusudi na bila halali kwa mtu mmoja mmoja. Sambamba na hilo, si waendesha pikipiki tu wala bajaji, hata magari, hususa hata magari ya serikali, watu wanavunja sheria pale. Tumewaona, si kwamba tunabahatisha.
Au trafiki wao wanakaa sehemu za mataa. Au madereva wa serikali asilimia kubwa wanavunja sheria za barabarani. Mfano, kuna siku moja tumefika hapo shule ya msingi Misunkumilo, sisi wenyewe tumesimama, ila dereva wa serikali yeye alipita. Baada ya kupita alimkosa mwanafunzi, sawa, na hakusimama.
Kutoka hapa mkoani Katavi, mimi ni Ana Mhina wa Mpanda Media.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.